Mahojiano ya Rais William Ruto na vyombo vya habari ambapo wahudumu wa afya sasa wanaitaka serikali kuwajibika na kuwezesha kuwa na CBA ama makubaliano na serikali. Wanasema itawasaidia kutekeleza majukumu kwa kina na kusaidia kukumbana na changamoto wanazopitia wakiwa kazini. Zaidi, Rais William Ruto amesema ugatuzi utasaidia ama umesaidia pakubwa haswa katika sekta ya afya na imewezesha kaunti kujikimu huku wananchi wakipata huduma za afya katika kaunti hizo badala ya kuja jijini Nairobi.
Mjadala wa ugatuzi haswa katika sekta ya afya umekuwa swala nyeti, huku washikadau wengine wakiitaka sekta ya afya irejee chini ya serikali kuu, wakisema kuwa serikali za kaunti zimeshindwa kuwajibika na kushikilia afya bila usaidizi mkubwa kutoka kwa serikali kuu. Lakini Rais William Ruto ametupilia mbali mswada huo na kusema ugatuzi katika sekta ya afya umechangia pakubwa sekta ya afya nchini.
Mimi ninaamini kabisa katika uwezo wa makaunti kusimamia sekta ya afya. Kuna watu wengi wako na msukumo kwamba sekta ya afya irudishwe kwenye national government. Mimi siamini kabisa, kwa sababu mimi nimeona tofauti mkubwa tangu mambo ya afya iwe devolved. Madaktari wameajiriwa, wauguzi, nurses, clinical officers, equipment, ujenzi. So mimi ninaamini kabisa ya kwamba sekta hiyo ya afya imekuwa bora katika mikono ya county governments.
Kwa upande wao, wahudumu wa afya wanasema ni sharti serikali kuu basi iwajibike na kuwapa mkataba na tume la afya litakalowasaidia kutekeleza majukumu yao kwa kina.
That our facilities, including Kenyatta National Hospital, have become transition zones where healthcare workers are gaining experience so that they can shift and work in the Western countries, because we are basically unable to take care of our healthcare workers. The unions you see here have been negotiating for either recognition agreement or a collective bargaining agreement since 2019, and the government has been frustrating.
Sekta ya afya nchini imekumbwa na changamoto si haba. Mwezi uliopita wahudumu wa afya walikuwa wametishia kugoma kufuatia kuchelewesha kwa mapato yao ya miezi miwili, huku serikali za kaunti zikisema hazikuwa na fedha za kutosha. Sasa wahudumu hao wanaitaka serikali kutekeleza malalamishi yao. Helen Aura, NTV.
Chama cha wake wa wanajeshi wa Kenya.